Mwijaku ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram, anadai kwamba hili ni gari ambalo amemnunulia mke wake Alice, Alicious. Sasa sijui kama ni kweli kwa sababu watu wengi kwenye comments ni kama hawamwamini hivi Mwijaku. Amekuwa ni mtu wa masiara sana sometimes. Lakini ameshare hii video kwenye page yake ya Instagram.
Yes, mzigo huu hapa nimenunua kwa sababu ya mke wangu Alice Godfrey Mcharu. 0 kilomita. Mzigo huu hapa 0 kilomita, Alice Godfrey Mcharu. Mzigo huu hapa Alice Godfrey Mcharu, mke wangu, mzigo mpya huo. Unataka nini tena hapa? Hapa ni wanyooshe nini? 0 kilomita Alice Godfrey Mcharu. Unachotakiwa kufanya wewe ni kunipenda tu. Kone maokoto niachie mimi. Wewe kazi yako nipende. Hii ni zawadi ya kwako mke wangu. Najua wengi wataumia. Wengi watasema sio kweli watakapokuona nao barabarani ukiwa unaenda nao kazini. CPA holder Alice Godfrey Mcharu, and this is DC Mwijaku, the one superstar husband material. Here I am, mume bora kabisa wa Alice Godfrey Mcharu. Hola.
So hapo anazungumza kwamba amenunua hili gari kwa ajili ya mkewe na anasema ni 0 kilometer. Anyway, ni ngumu sana kuamini maneno ya Mwijaku. Muda mwingine anaweza hata akaongea kitu ambacho ni serious, lakini watu wakakiona kama masihara hivi kwa sababu ya aina ya yeye jinsi alivyo, amejitengeneza hivyo. Kuna muda anaongea vitu tu kwa kuchangamsha genge, kwa hiyo ni ngumu muda mwingine kufahamu lipi la kweli na lipi sio la kweli. Kwenye comments hapa nilikuwa naona watu wengi wanasema kwamba hiyo sio 0 kilometer, wengine ndio hivyo wanasema muongo, hujamnunulia mkeo na mambo kama hayo. Lakini kama ni kweli, hongera sana kwake, ameonyesha hiyo kumpenda mkewe, mbali na mambo yaliyotokea hapa katikati, sekeseke lile la Baba Levo kuonyesha picha chafu za Mwijaku na moja ya warembo ambao walikutana nao huko kipindi wamesafiri nje ya Tanzania, lakini mkewe akaonyesha yuko strong, akimwambia mumewe focus, fanya kazi. So unaweza ukapata picha hii ndoa jinsi gani iko strong, mbali na kuwa kuna haya yanayotokea huko social media, ila bado hayajaweza kuwayumbisha, yameendelea kuwafanya kwa pamoja na maisha ya ndoa yanaendelea, amani na furaha. Kama wanagombana ni ndani huko, lakini wakitoka huku nje mtu huwezi ukadhania kama hawa ni watu ambao pengine wanasuguana, kuna msuguano kwenye ndoa yao, au sio? So ndio hivyo, anasema kwamba amenunua hili gari kwa ajili ya mkewe Alicious. Unakubali, unaamini? Hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.